See, mngechelewa ingekuwa balaa sana. Mtoto anaonekana alilala sehemu yenye baridi bila kizuizi chochote, labda blanket au nini. Kwa hiyo nimonia ilikuwa imeanza. So nitawapatia dawa za kumpa na pia muwe mnarudi, nitawapa ratiba, muwe mnarudi awe anakuja kuchoma sindano za masaa hapa kwa siku 5. Sawa dokta, tunashukuru sana na tutakuja kama utakavyotuelekeza ili mtoto apate tiba. Haya, mnaweza kwenda. Afu mama, kumbuka kumvisha mwanao masweta ya baridi, hasa kipindi hiki cha baridi, na ikifika jioni pia. Unajua hawa watoto wadogo viungo vyao ni rahisi sana kupata maradhi, havijakomaa vizuri, so jitahidi sana, sawa?
Sawa, nimekuelewa dokta.
Afu mzee hapa, naomba usaidizane na mkeo, nyinyi kama familia mchunge mtoto, kwa sababu watoto kupata maradhi ni rahisi sana. Akisahau fanya wewe, sawa? Huyu ni mkeo, ila na imani mtalitendea haki hili. Nimonia ni mbaya sana kwa mtoto. Asante dokta kwa msaada wako, sisi tunaenda.
Sawa, pia poleni.
Hivi mke wangu, unajiweza au utahitaji msaidizi ili aweze kusaidia kazi mbili tatu hapa nyumbani?
Ah, najiweza mume wangu, japo kwa ugumu hivyo hivyo, ila kama utaniletea sitakataa mume wangu.
Oh, basi kuna surprise yako inakuja.
Surprise? Surprise gani hiyo mume wangu? Niambie bana, si unajua kama mimi sipendi surprise.
Basi ngoja nikwambie, ni hivi, mama akasema anakuja, na si unajua mtoto toka amezaliwa hajaja, so alinipigia simu anakuja, so nahisi mpaka muda huu atakuwa yuko njiani.
Mama yupi?
Ah, mke wangu, swali gani hilo?
Nauliza kwa sababu tuna mama wawili, wa kwako na wa kwangu, ndio maana nauliza mama yupi.
Okay, mke wangu ni mkweo, anakuja. Kasema ana hamu sana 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 kukuona wewe na kipenzi mjukuu wake. Sawa mke wangu? Yaani jinsi anavyokuwa anaongea anaonekana amewakumbuka sana. Na hivi kuna familia mtu kaongezeka humu ndani. Sipati picha mamangu atakavyokuwa na furaha akikuona wewe na mjukuu wake.
Aha, okay. Kwa hiyo ndio yeye anakuja kunisaidia kazi ama? Maana swali lako lile na hili ulivyoongea hapa vimenichanganya kidogo. Hapana,
Lile swali nilikuuliza tu
kama utahitaji msaidizi wa kazi ili nikuletee, ila mama anakuja sababu ya kukuangalia wewe na mtoto basi, hakuna lingine. Oh, namsubiri kwa hamu, nimemmisi pia. Mume wangu, mi nakwenda kupumzika, nimechoka sana.
Haina shida mke wangu, kuwa tu na amani, kapumzike, unafanya kazi nyingi sana.
Ah, Mama nacho. Ah, sawa, mwache aje.
Mama Temu, karibu sana. Nilikukumbuka sana mama yangu, sana.
Hata mimi mwanangu, mnaendeleaje hapa nyumbani?
Kila kitu kiko vizuri mama, tunamshukuru Mungu juu ya hilo.
Vipenzi vyangu viko wapi? Viko ndani au ndo vimetoka?
Wako ndani mama, wamelala. Mtu na mtoto wake wote wamelala.
Ah, basi acha, usiwaamshe, usiwasumbue, mi nitawasubiri mpaka waamke, kwa sababu ndo nishafika.
Mama bwana, sio nikakuamshie?
Hapana, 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 usimwamshe. Ni mzazi yule, muda mwingi anashughulika na mtoto wake. Mwache pumzike. Mimi ndo nimefika, wala hata usiwe na hofu, usiharakishi mambo. Wewe kama una shughuli zako kafanye, mi sio mgeni hapa. Sawa mwanangu?
Sawa mama, mi sina neno tena. Acha nitoke basi, maana ratiba zangu za kazi zimebana sana mama. Tutakutana baadaye.
Kuwa na amani mwanangu.
Jamani,
Hivi tamueleza kweli yale maziwa? Hebu je nikamuulize kwa sebuleni. Ha, mama, kumbe ushakuwa hapa. Karibu jamani, yaani Temu naye hata kutuamsha. Wenyeji wenyewe tulilala, yaani tafikiri ndio usingizi wetu wa mwisho. Tusamee mama. Ah, usijali mwanangu, mumeo alishanipokea. Kuwa tuna amani. Mi sio mgeni hapa, mi mwenyeji eti. Ah, haya mama, nikakuandalia chakula sasa, maana naonekana hata hujala. Tupendelea kula nini? Chochote tu mwanangu. Vipi, mjukuu wangu hujamka naye? Natamani kumuona. Kataamka sasa hivi mama. Unafikiri na giza ndo linaingia hivi? Ndo mida yake ya kuamka. Kanalala mchana ili kaje kunisumbua usiku. Pole sana mwanangu, ndio ulezi huo. Hapo unachukua kozi kabisa. Wa pili akija wala hata kusumbui. Jamani mama, nishajizoelea mwenyewe. Ngoja nende jikoni, maana tukianza kupiga stori hapa hatutamaliza mpaka giza linaingia kabisa, ndo tukutuke kwamba tunatakiwa kupiga chakula. Raha ya maongezi, muwe mnatafuna. Haya mwanangu, mi nakisubiri kwa chakula, maana nina njaa. Ah, pilika humu ndani zitaanza muda sio mrefu. Sitakaa kwa raha, nitajibanabana na mume wangu. Kisa hiki kibibi sijui kitaondoka lini. Ah.
Dada, tumeongea mengi mengi na pole kwa yote yaliyokukuta, lakini hatujajua na majina.
Ah, ni kweli kakaangu, kweli kabisa. Mimi naitwa Tamara.
Sawa, mimi pia naitwa Steven na hapa naishi mwenyewe kabisa, so jisikie tu kama kwako. Kama nilivyokueleza awali, mke wangu alifariki muda mrefu kidogo, inaweza kutimia labda kama mwaka mmoja hivi na nusu.
Oh, pole sana Steve. Mungu na imani atakuponya kidonda chako.
Hakika tena tena naona ni hivi karibuni.
Amina, na iwe hivyo.
Ni muda wa kwenda kupumzika Tamara, ili kesho asubuhi tuwahi kumpeleka mtoto kuchoma sindano. Tena nitaenda naye mimi. Sawa, utanisaidia kumwandaa ili wewe upate muda wa kupumzika. Sawa?
Hapana, huna haja ya kufanya yote hayo Steven. Umenisaidia sana. Mwanangu anapata tiba sasa hivi. Nikusumbue tena? Hapana, mimi nitaenda tu kumpeleka, wala hata usihofu.
Tamara, hutaki nifanye yote hayo? Mimi mwenyewe ndo nimetaka. So usione kama nateseka. Hapana, napenda sana watoto sana. Sema tu ndo vile Mungu hakunijalia kipindi niko na mke wangu. Nampenda mwanao kama unavyompenda, na hilo sasa lishakuwa ni jukumu langu.
Sawa Steve, nimekuelewa.
Okay, uwe na usiku mwema.
Na wewe pia.
Uwe Temu, ina maana mkeo hamnyonyeshi mjukuu wangu maziwa yake? Hii mbona inashangaza?
Samahani mama, sikukwambia hili, ila ni kweli, ni kweli mama, mke wangu ana shida kidogo kwenye maziwa yake, ndio maana tunampa mtoto maziwa ya kopo. Ila uzuri nini, daktari alimpangia tarehe aende ili achunguzwe, wajue shida ni nini. Kila kitu kitakaa tu sawa mama.
Dokta, dokta, mwataka kupoteza pesa na wakati nyinyi eh? Mwanangu, mngeniambia mapema swala hili lingeshaisha. Mimi ningekuja na dawa zangu na siku ile ile ningeanza kazi. Mpaka leo mngekuwa mnamnywesha mwanenu maziwa ya mama yake. Ila aende huko kwa dokta, kama akirudi nafuu hamna, mimi nitamwagizia dawa kijijini ili nimpatie, na ni nzuri, haraka matokeo anayaona.
Sawa mama, hilo litakuwa jambo zuri, hata mkeo atafurahia akisikia kama dawa ipo, maana ananilalamikia sana juu ya hili swala. Kingine pia, gharama kununua ya maziwa ni kubwa na utakuwa umetusaidia.
Anakwenda lini kwa huyo dokta?
Sina majibu kamili mpaka nikamuulize.
Mtanambia, maana mimi nikitoka tu hapo nikinyanyuka, nenda kupiga simu kijijini uandae dawa. Sawa Temu?